Tunajua Watanzania wana namna kipekee tatu za msingi za kuserebuka, aidha kwenye michezo, kwenye mziki au kwenye msosi. Na sisi tumechukua hizo nyanja tatu kuelezea bia yetu ya Serengeti Premium Lager. Kwa mara ya kwanza tumeamua kwenda nje ya mipaka ya kwetu katika utumiaji wa kinywaji chetu. Na kwa Tanzania nadhani hata kwamba East Africa nadhani ndio bia ya kwanza kuja hadharani kusema unaweza ukaenjoy Serengeti Premium Lager kwa aina tofauti. Namna gani hiyo? Ni kwa kutumia mapishi. Kwa mara ya kwanza tutatumia uwezo wa kuchanganya mapishi ya kupika Kitanzania kutumia kinywaji chetu Serengeti Premium Lager. Na vile vile tutataka wateja wetu kupitia mitandao waweze kuchangia na kusema bia hii tumependa pishi hili na namna gani tunaweza tukajishindia na kupata hichi chakula kila mwezi. Naomba wote ambao watataka kuenjoy challenge ya mziki waende kwenye app ya Mdundo, wanaweza kadownload huo mziki na wanaweza wakatuma kutupitia Twitter, Instagram au Facebook na kumtag hashtag Serengeti Premium Lager 100%. Kila anapofanya hivyo ana opportunity kubwa ya kujishindia zawadi. Kila wiki tutapata washindi wawili. Tutatangaza kwenye TV, kwenye radio, kwenye mabango yetu na vile vile kuhakikisha kwamba tunafika karibu na mteja. Tumeingia ubia na mabalozi watatu. Tuna Bwana Gardner G. Habash, tuna Bwana Zoro na tuna Upendo Kitchen. Hawa wote watakuwa karibu na wateja ili kuhakikisha wanaweza kuparticipate ili waweze kushinda. Kila wiki tutakuwa na washindi wawili wawili ambao baada ya kampeni yetu ya miezi mitatu tutakuwa na washindi 120, huku ni kwenye media peke yake bila kugusa nyanja zingine.
Mine is a very, very simple job. It's to officially launch the Serebuka campaign. I think as you just saw with the brief snippet of some of the media people trying out the anthem, Serebuka as a campaign is deeply rooted in Tanzanian culture. As a culture or as Tanzanians, there's a very strong sense of trying to make good out of every situation. Take, for example, as the rest of the world is locked down, Tanzania is open and ready for business. We go about our business day in, day out. And for us, that is what it means to be Tanzanian. That is what it means to be part of the culture. It is to celebrate every single moment that you can actually get. And why is this true for the brand? Because that is what Serengeti Lager and Light stand for. These are brands that are deeply rooted in Tanzanian culture and are from the soil. And it is only right that our trademark, which is Serengeti, should be the one to be able to bring this out into Tanzanian consumers today. We are going to be out there in bars near you, in the regions. We're going to be outside Dar es Salaam. We're going to go all over the country. And for us, what we want from our consumers is to show us, how do you Serebuka? How do you let loose? How do you go out there and be able to take on life on a daily basis? 3 months, and we want Tanzania to be able to ramp and feel what it means to Serebuka. So without wasting any more time, the Serebuka campaign is hereby launched, and we look forward to meeting you in your neighborhood bars or the places that you actually go out to Serebuka. Thank you very much.